Many unbearable hours later.
Alafu nauliza.
Uliza.
Oh, kajuisi nimeona Chidi amekunywa yako hautembezi.
Ah, inaita wacha wewe, naona hakuna kitu ya maana utatujenga nayo.
Hakuna kitu anatuambia sasa.
Hapa ndio nakatia hii simu. Hapa hapa.
Okay.
Salimia Mbogi sana mtu yangu.
Sitamsalimia, bye.
Ah, bye bye.
Bye, I love you.
Ah, we kwenda huko wewe.
Ai.
Tomorrow.
Aki pole, nilikuwa nikupikie chai but sasa gasi ikaisha. Alafu nikienda kupikia na kuni, imagine zikanyeshewa, so itabidi tu kunywe maji.
Ni sawa tu juu sisi beauty queens huwa tuna survive na maji na usingizi.
That's nice. Ah, kama upendi chai, ni sawa. So, nilisikia tunataka kujoin chama yetu.
Yes.
Tomorrow for sure.
Niko na craving, craving welcome. Niko na craving, craving welcome. Niko na craving.
Naughty boy. Unajua hii virus huwezi jua iko wapi. Inaweza kuwa iko kila mahali. So hiyo tunasema craving, like craving.
I hope moshi ya stove iwanyonge mkufe.
Zigi zigi
Madogodhanyo guthigitha.
Zigi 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 madogodhanyo guthigitha. Zigi zigi madogodhanyo guthigitha. Zigi zigi madogodhanyo guthigitha.
The following day.
Vile nilikachi ile siku hapa uki na unasema nikaa kitu mzuri. Oh, you got my house is shameless.
Je, alifanya nini?
Guys, unfortunately I cannot continue with this interview.
Sasa umekatch sababu nilisema wewe si best friend yangu.
Angalia vile unataka kunibembeleza. Angalia, hebu ambia watu who is your best friend. Sema hapa. Sema ama niende.
Huyu ni mtu yangu huyu. Huyu Eh, ni mtu yangu huyu.
Si mtu yangu. Anasema vizuri. Hivyo ndio viongozi wetu wanatuambia ni mtu yangu. Na atire sema, say like you mean it.
Ah, best friend.
Kabisa. #BestFriends. Mmejisikilia from the horse's mouth. Hiyo lazima ungesema. Sema tena mara nyingine.
Ah, tupige story ya G mtu yangu.
Sema, sema. Ama niachane na story.
Best friend, best friend, tupige story ya G basi.
Yeah, na ni vizuri uniite. My Mr. G, tulikuwa naye college.
Yeah.
Umesikia story yake, na kama hujasikia story yake on a previous episode utatafuta Mr.
Yeah.
G. Mr. G fence ilimfanya kitu.
Bas.
Tumemaliza pale Kenya on Mass Communication.
Eh.
Our class was one of the young and smart. Tumemaliza Kenya on Mass Communication, tumegraduate.
Bas.
So we need to celebrate. However, juu tumegraduate, msupa wangu mi bado ako shule.
Yeah. Aha.
Anaitwa Celestine. Ako shule.
Yeah.
So she was like 3 years nyuma yetu.
Uh-huh.
So juu sisi tumesha graduate.
Yeah.
Gerard ameenda kwao Kino, mi nimeenda kwetu Kamulu Joska.
Yeah. Kamulu Joska. Hey, huko ni Machakos.
Ni so hiyo tunaweza sema ni Mako.
Mbali. Hiyo ni Mako. Eh?
Sasa Mr.
Eh.
G, this night imeandaliwa na shule ni ya Freshers Night.
Yeah. Ai, ai, ai.
Okay?
Nakumbuka hizo night.
Freshers Night sasa ni klasi ya pili after akina Sele. So tukaona hawacha tujumuike tukicelebrate pia.
Ehe. Eh. Ni sawa?
So tulikuwa na Mr. G na mrembo fulani anaitwa Miss D.
Eh. Ehe.
Sasa tumeenda kuku na Miss A.
Wewe.
Tumeenda pale kusema shule ilikuwa fiti.
Na Miss A namtambua?
Sasa tulia.
Ai, namtambua.
Maybe hata sio huyo nasema.
Ni huyo anatusomeanga news man.
Yai. Aya, aya. Sasa ndio huyo umepata. Sasa tumeenda pale tuka have a good time na ni wakati wa kwenda nyumbani.
Eh. Eh. Uh-huh.
Lakini kuna shida.
Eh.
Miss A, Miss A akona unaita mukuchu.
Oh, Miss A, eh. Yeah.
Hii shenge yako ya uzee.
Eh. Ana mukuchu.
Akona mukuchu.
Eh.
What mukuchu.
Mukuchu, mukuchu ni do.
Mama.
Oh, ni maweng, hata maweng, sawa.
Eh, ni maweng. Hiyo sahi ndio sahi. Hiyo ya mukuchu. Hiyo wachaneni nayo.
Okay.
Pelekeni mahali cereal balls muwekewe. Sasa ako na mukuchu.
Eh.
Yeye atalipa kaba.
Eh. Oh.
Miss D ako kwenye hapa, ako na bonge la premium.
Ah. Ana drive. Ana drive.
Bro, umesikia?
Wewe. Eh.
Jua vizuri who your real friends are. Ako hapa.
Eh.
So umemaliza?
Eh.
Ma, tuko poa. Tuko poa.
Oh, kwanza.
Ah, mko sure tutaki tuwapeleke hostel gani na tulimaliza shule? Hostel za wanaume it's hatuko, hatuna mahali pa kulala.
Yeah.
Na tumemaliza takriban saa 9. Gate, the only other place tungelala ni kwa akina kwa hostel za madem ambazo ni za akina Sele.
Eh. Bas.
That's the only place tungetulia.
Correct.
Pause. Rudi nyuma.
Uh-huh.
Nilikwambia tumepatana kuenjoy, si ndio?
Yes.
Tumemaliza, akina Miss D wameenda, Miss A wameenda, tumebaki na Master G.
Eh. Yeah. Master G.
Master G hajawahi niangusha, anakuwaga na maplan kwao ni kino.
Ba. Nikino.
Okay?
In case watu hawakumbuki G ni nani, G ni ule kijana akijipanga harusi ya huyu alienda akadanganywa akaekewa pesa ya bank kwa account, alafu ati sijui wapige transaction gani ikamuumania.
Tulipatanaga na yeye wiki 3 baada ya kushikwa, alikuwa
Ameokota homa jela.
unamuuliza ni nini? Ai, uko mgonjwa? Simu yako iko wapi? Akatoa. Sasa ndio alitupigia hiyo nzuri manze, amelala ndani.
Akinani.
Shida ni nini? Mukuchu alishika mukuchu mbaya.
Ali maze. So G ni huyo.
Mr. G tunatoka naye unyonyo. Miss D wameenda, Miss A wameenda. Tumebaki na Master G.
Yeah.
Master G mtu wangu hajai niangusha. Akaniambia, mi actually kwanza niko na msupa fulani.
Eh. Eh.
Huyu msupa ako idhaa yangu. Akaniambia ni msupa mgani? Nikamwambia wacha. Ushaiona wale wasupa ni wasupu Nikamwacha, si hata ndio hii text manzi ameniita.
Kuruka. Toto si toto.
Shida ya boys wangu Master G, sijui shida yake na wasupa huwa wapi.
Eh. Eh.
Ni wale watu tu wafiti, but kuna kitu tu constitution yake na wasupa hai, unapata wako na huyu kidogo, ah, huyo wachana eh.
Aingi. Ai.
Ah, unamuuliza kwa nini? Ndio huyu mwingine. Sasa ni hapa, hata huko sijui tulikuwa tumeenda kidogo kidogo hiyo story. Sasa this time we were sure hapa sasa, after hapa tunaweka fence.
Ah. Ndio this. Yes. Kwisha.
Waishi pamoja.
Kijana amepona.
Eni, kwani mimi nitatoka na msupa shule na yeye hana mtu?
Ah, haiwezi.
Yeye ni kununulia tu watu zawadi.
Haiwezi.
We jua amezinunua zawadi, Master G amenunua.
Eh,
Ananunua zawadi, ananunua.
wamemfanya mbaya.
Hii mi kamera ya kwanza kuona ikinunuliwa na mtu.
Eh.
Juu mi kamera nilikuwa naona na watu wa kupiga picha. Mtu mwenye hapigi picha.
Eh.
Niliona na Master G.
Alinunua kamera.
Yeni.
Akakabidhi mtu.
Akakabidhi kamera kacha, lakini alikuwa amefanya hivyo, na usimwambie alikuwa amefanya hivyo sababu si ati alinunua kamera juu anapenda msichana, ni sababu waliibiwa.
Walai. Eh. Ah ah. Ai.
Waliibiwa hivi.
Eh.
Pale KMC nyuma kuna overpass ya kwenda South C.
Iko.
Hapo kuna watu wapigani.
Hapo hata mimi nimefurahia.
Umefurahia?
Hapo.
Ukipita tu fence. Juu hii story si lazima ikuwe na fence.
Hey! Eh.
Ukipita tu fence.
Bas.
Actually tungechapa tu ya fence. Unaona hiyo fence alafu unachapa story. Ukipita tu hiyo fence ya KMC kuna nini hapo?
Bas. Eh. Eh.
Waliandaliwa sinema. Sasa tunamwambia usipitishe huyu mrembo, ni usiku.
Eh.
Miss A asipite hapo. Ni usiku.
Mazee ni usiku ya.
Akasema hapana, wachane na mimi, tuko poa.
Yeah.
Akaona kile Kinokia KX2, kuna Kinokia fulani kilikuwa kibigi.
Eh.
Alikuwa anatembea hivi, anapeleka msupa. Walifika hapo aligongwa.
Alikung'utwa kulukulu.
Hapa alikuja akimwaga damu.
Eh. Guy.
Msichana handbag yake ikaenda, ilikuwa na kamera. Hiyo kamera msichana alikuwa amenunuliwa na babake, so that's why the guy had to replace the camera.
Ah. Aya.
Aligongwa, akikuja anakuja kusema guys they smashed me. Sasa bado tumsaidie tunamcheka.
Oh yeah.
Sasa buda nilikwambia hizi video. Manzi mpaka amenona kamera ya msupa.
Oh.
Now Master G hatuna kwa kulala.
Hauna kwa kula Miss A ana mukuchu ya cab. Miss D
Miss amespin.
ako swafi.
Manze ana spin, anauliza bei mafuta. Unajua vitu haulidate. Mnapiga na anakuza na mafuta 14th imefika.
Guy 14.
Nashindwa 14th, what does 14th have to do with anything? Na sio February. Naambia what a review nini ya mafuta.
Bei ya mafuta, they do it every 14th.
Mimi mafuta najua ni ya chips. Anyway, Hao wameenda.
Eh. Eh.
So sisi na Master G ni turudi hostel.
Yeah.
Master G Mungu amemuonekania. Hiyo siku ameambiwa kuja.
Mazee.
Niko na kitanda safi, tutakaa hapa.
What a moment.
Alafu sasa hostel za warembo vile zilikuwa, ilikuwa ni cubicle, ni room kama unachiki sasa hapa Laymark sasa.
Eh. Yes. Yeah.
Unaona room kama hii supu, ndio haikuwa hii kubwa.
Eh.
Kalikuwa kadogo, alafu kamegawanyishwa mara mbili. So ukiingia na ile mlango tumegawanyishiwa hapa.
Aha, yes. Eh, unaweza enda huku na huku.
Unaingia huko na huko. We naona unaelewa hii mambo.
Ai, nilitoa bibi huko bana.
Naona unaelewa na ulienda shule sio kusoma tu. Wewe ni mtu unaelewa.
Nilienda nikavuna. Okay.
Kilichokupeleka kule. Sasa bro, tumetulia pale.
Eh.
Ah, hatujatulia juu tulikuwa tunatembea.
Eh.
So boys wangu ame Master G ameitwa na mtoto msupu. Yaani hata kama ni wewe hauwezi kataa.
Ah, hii.
Na huyo mrembo akamwambia, alinishow kwa text.
Yeah.
Akaniambia, ameniambia roommate wake hayuko.
Maze.
Hakuna news mzuri kama my roommate is not there.
It's not in.
Oh, my roommate ameenda kwao na nikina angofu. Alienda Friday na atakuja Monday. Juu class yake ni ya Tuesday. So hata anaweza kuja Tuesday asubuhi.
Kwisha.
Master G akafurahia.
Eh.
Sasa hapa safari ya kwenda akafurahi.
Akafurahi. Eh.
Mukuchu akafurahi sababu hakuna kwenda Kinoo.
Eh.
Na pia hiyo sio ile ilimfurahisha.
Eh.
Ile ilimfurahisha kwa sana, we all know, ni kwamba hatalipa fare ya kwenda Kinoo.
Kweli.
Now, mimi on the other side, mimi kwangu ni sure bet.
Yeah.
Ile hakuna ati naenda ati kwanza hapa tuanze ati dessert, hapana. Najua kinachonipeleka kule.
Kweli.
Lakini the only stood one thing between me na hiyo and the goal between Master G na goal yake.
Eh.
Kwa gate kuna masoja walikuwa very stern.
Ah, yeah.
KMC kuna kuwaga na security, private security company na polisi GSU.
Nakumbuka. Ah, yeah. Na umesema sahii ni takriban mida ya saa 9 asubuhi.
Saa 9. Saa 9 asubuhi, wakati wezi sasa ndio wanaamka. Saa 9 asubuhi sasa. Hakuna, utaenda wapi? Hakuna magari.
Bro, hiyo story hata wacha nikumalizie. Hakuna vile utaingia kwa hiyo gate.
Wewe wachana na sisi. Kwani umeniita hapa juu sina story? Wewe tutulie.
Mimi najua hao ma Joshua wanakuaga hapo.
Majeshu, sasa GSU wako pale. Madhe anaitaga GSU.
Eh.
GSU wako pale.
Maze.
Sasa unajua unaendaga, kuna maboys walikuwa mbele yetu, tumetoka nao the same party, ni maboys wa staff, maboys wa matron, maboys wa nurse, wa shule, wanaishi huko ndani.
Yeah. Eh. Bas.
Kwa hiyo administration
Ndani ya
The next day.
Kwa majina ni Hezekia Njuguna na nilikuwa na wimbo. Go. Ai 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 oh. Oh, ai oh. Haya mapenzi ya fujo hayafai. Kama wanipenda oi, jaribu kunipa raha. Kama wanipenda jaribu kunipa raha. Sababu haya mapenzi ya fujo hayafai. Ah.
The next day.
Na ile macho ya undani anaona wa hapa watu vile walifikiria.
Eh. Kweli.
Wa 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 kabisa.
Ah, wa mtu hata anaangalia anasema wa
Tunafaa kupita Excuse.
sawa. Okay.
Sorry.
Okay, tutapita ama nitapita. Okay.
Sijui hapa shida iko wapi? Sababu ukiangalia hapa inakaa poa. Kutoka juu tumetoka vizuri, sijui tumepotelea katikati ndio unapotea.
Yeah, kabisa. Yeah, kuna kitu iko off.
Niangalie kuna kitu inakaa plastic. Haikai.
Yeah.
Ni something, sijui ni nini. Sababu umeiget?
Ah, nimeipata. Nimeipata.
Ah, na nilikuwa niipate.
Ah, yeah. So, ukiangalia ile formula wametumia hapa kushikanisha hii.
Oh.
Hii yote ni glue. Na glue haiwezi shika chuma. Meaning hii ni plastic. Ndio kwa maana hii joint si kama hii.
Ah, kumbe ni glue.
Ni glue iko hapa.
Na ndio nilikuwa nakwambia inakuja vizuri hapa inaangukia.
Eh.
Kumbe ni glue.
Lakini kadhaa hii direction tunachukua, unaona kama FBI watakuwa rada yetu kweli?
Usiniite gadhee tena, lakini kusema ukweli hapa itabidi tutafute crimes wita. Zile crimes wite, si gano.
The next day.
Niambie Mungu anijaribu na gari kubwa. Mtu hawezi maintain gari. Mtu anajifanya anajua quality. Quality gani? My man, I got the juice.
Buda.
Wewe nimeona expertise yako iko kwa kufuga umbwa peke yake. But you know what? Worry no more. 'Cause I got you. Toka nikupeleke mahali. Ni nini?
Iko wapi gari?
Ndio hii mambo. Umezoea kuendeshwa hapa na kabati.
Hey, hey, hey. Hii umeomba wapi? Wa!
Yaani wewe unaenda unakalia kiti yangu unatafuta kazi kwa kaunti ama?
Sasa mtu akiongea ukweli sasa tena kuna shida. Kuna gari kubwa lakini hauitunzi vizuri, unakunywa mafuta anywhere.
Haya, ni sawa. Acha tuende nikupeleke mahali na kupeleka. Ndio hii kayumbe tuko nayo tuimali tukate leo leo.
The next day.
Hii hero, nyinyi inakaa imechoka.
Wewe unakaa ni kama ndio umeamka.
Mimi inakaa supu, mimi ni cute boy supermodel. Tukusaidia aje?
Nauza dawa hapa ya kuchoka. Hii inatibu magonjwa mingi. Delay delay, mteja anakuja, inatibu njaa, kunona, kuendesha bila speed governor, kumaliza tishu, inatibu yote. Sasa ile deadly kabisa mwenye inakojoa kwa kitanda. Hii inamaliza hii.
Wewe. Wewe. Nani amekutuma hapa?
Unajua hiyo imetuguza, ndio manake tumeenenda kusimama na tukasema ya kwamba kuna mtu ambaye hiyo dawa ya kojoa kitanda inamhusu na sio mimi na sio wewe. Ako hapa, unauza how much?
Hii ni 700 tu kikombe moja.
Wewe. 700 kwani inatibu mpaka aibu?
Hii inatibu mpaka fununu, waja aibu. Wasifanyeni hivi. Leteni tu 50, nyinyi ni watu yangu.
700 mpaka 50? Wacha wewe, unatupima wewe. Si leo, hatuna pesa sisi leo.
Ha?
Hatuna.
Wasifanyeni hivi. Wacheni niwauzie akala. Unaona hii kota hii imetengenezwa na engine ya Subaru. Hero hii ukivaa ila mbio unaenda hata Kipchoge hawezi pata wewe. Hata hii mwenye ilisoma women no limit. Siwezi kamata wewe.
Mko na duka ya online?
Tuko nayo. Una DM for price.
Mbona sijawahi wasikia? Kwani hamchezangi na wale kuna washenzi hapa town wana survive na wanafanya maskiti za kuuzia watu vitu. Maskiti za kuuzia watu vitu.
Sasa hizo sio vitu, ni vitu za nyumbani ya ungesema. Hizo vitu nilikwambia in nini?
Nani anakukimbiza tumfanye mbaya sana hapa saa hii?
Nyinyi mnaweza saidia mtu na nini na mshajificha mpaka.
At your command, sir.
Tosh, kama nikuonyeshe kitu.
The next day.
Ndio kama sio mtu kukuta kutoka nyuma. Ai. Patungekuwa tulikimbiza mwili.
Nilienda kuguza kidogo hivi. Na mwenye aliita sana nikaona acha niachane.
Nani yule mdogo ama huyu mkubwa?
Huyu mkubwa huyu.
Ameniambia aje na yeye mkubwa.
Nikaona tu niachane na yeye. Unajua wako hapa ndani.
Ala. Acha tuwaone. Hala. Wangwana. Mko huku?
Sir, eh? They were dressed like that, eh? Alafu pia walikuwa wamebeba gun.
Bunduki? Oh, ulisikia wapi?
Nyinyi, nani aliwaambia mvae kama wezi na mjilete DCI?
Si ni wewe?
Hapana. Mimi niliambia huyu msichana anaitwa Trish mkuje kwa station yangu mkiwa undercover. Akaniambia atanisaidia ku address.
Yaani mmekando hivi kama unga ya mahamri.
Kwani ngori ni gani?
Ngori ni huu ni mtiaji.
Hapana. A case of mistaken identity. Eh? Tuko sawa lakini sasa.
Yeah.
Au sio?
Ngori ni mnajivaa kama wakora na mnajileta DCI.
Mlikuwa na jobo leo?
Mission impossible. Huh? Our town is about to be turned like a South African parliament and I might get a wife.
Kwani mission ilikuwa gani?
Maze kuna arms deal ina go down bana leo 6 pale center.
What? Hiyo ni ngori. Basi mbona mlikam kwa DCI?
Miscommunication. Trish akatumwa na OCS akaambiwa kuja tu undress. Atudress tuvalishe nguo. Trish akasema twende undercover kama wezi. So Sisi sasa tukasema ni sawa. So vile sisi tulijivaa kaa wezi, pale confusion nilikuja nimejua saa hii, akasema tuende kwa station. Sisi tukaenda DCI, tulikuwa tunajua tukikaa wezi. Na hivyo ndio tulishikwa.
Early the next morning.
Niko na drinks na mayanks, drinks na mayanks wakamu. Niko na drinks na mayanks, drinks na mayanks wakamu. Niko na drinks na mayanks, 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 drinks na mayanks wakamu. Niko na craving, craving wakamu. Niko na craving, craving wakamu. Niko na craving.
Naughty boy. Unajua hii virus huwezi jua iko wapi. Inaweza kuwa iko kila mahali. So hiyo tunasema like
I hope moshi ya stove iwanyonge mkufe.
Zigi zigi mathogothanio gũthigitha.
Zigi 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 mathogothanio gũthigitha. Zigi zigi mathogothanio gũthigitha. Zigi zigi mathogothanio gũthigitha. Zigi zigi mathogothanio gũthigitha. Zigi.